Taasisi ya kusaidia sekta binafsi ya kilimo PASS Trust imezindua kampeni ya Kijanisha Maisha na wadau mbalimbali wa sekta ya kilimo mkoani Singida kwa lengo la kuhamasisha uzalishaji unaozingatia ukuaji wa kijani shirikishi ili kuongeza tija katika sekta ya kilimo. Katika mkutano ambao umefanyika ukumbi wa Social Training Center hapa mjini Singida, pamoja na mambo mengine, umejadili njia za kuharakisha na kuimarisha maendeleo endelevu ya kiuchumi kwa kutilia mkazo ajenda ya ukuaji wa kijani shirikishi kwa kilimo endelevu kitakachotosheleza mahitaji na kuhakikisha usalama wa chakula. Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo, meneja wa maendeleo ya biashara Herman Bashir amesema PASS Trust ina mchango mkubwa katika kuchochea na kuwezesha ukuaji wa kilimo nchini Tanzania, huku ikitoa kipaumbele kwa vijana na wanawake.
PASS Trust ni taasisi ambayo imeanzishwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Denmark kupitia ubalozi wake uliopo hapa nchini Tanzania, na imeanzishwa mwaka 2000 na mpaka sasa imefikisha miaka 23. PASS Trust ni taasisi ambayo inashughulika na kuchochea maendeleo ya kilimo biashara katika mnyororo mzima wa thamani ya kilimo, ikiwepo kilimo chenyewe, ufugaji, uvuvi pamoja na mazao ya misitu. Tangu kuanzishwa kwake tumefanikiwa kujishughulisha na kudhamini miradi ya kilimo na mnyororo wake mzima, lakini pamoja na kuandaa miradi ya biashara kwenye mnyororo mzima wa kilimo, na mpaka sasa tumeweza kuandaa miradi ya biashara zaidi ya 66,000 ambapo tumetoa mikopo zaidi ya trilioni 1.3. Tumedhamini mikopo zaidi ya trilioni 1.3 kupitia benki zetu wa shirika, na katika kufanya hilo tumefanikiwa kutengeneza ajira zaidi ya milioni 2.700,000, lakini na wanufaika zaidi ya milioni 3.400,000. Katika wanufaika hao asilimia 51 wakiwa ni wanawake. Aidha, katika kutanua wigo wa huduma zetu, tunacho kituo atamizi cha vijana ambapo wanajifunza mafunzo ya kilimo kwa vitendo, ambacho tunavyo vituo viwili, kimoja kiko Morogoro pale SUA, lakini kingine kiko Dodoma pale Kongwa. Na katika huduma zetu pia tunaweza kutoa dhamana ya mikopo kuanzia asilimia 20 hadi 80, lakini hususan asilimia 20 hadi 60 kwa miradi yote ya kawaida ambayo kwenye mnyororo wa kilimo, lakini kipaumbele kikiwa ni hadi asilimia 80 katika miradi ambayo wanashughulika wanawake pamoja na vijana. Lakini pia tuna kipaumbele maalum kama tulivyoona kampeni yetu ya leo ikiwa na ujumbe wetu ni Kijanisha Maisha. Kijanisha Maisha ni kampeni maalum ambayo PASS Trust imeanzisha mwaka huu, ikiwa ni mojawapo ya kuchochea kilimo ambacho kinatunza mazingira. Aidha, katika kuongeza wigo wetu mwingine wa huduma zetu, tunayo kampuni tanzu ya PASS Leasing ambayo inajihusisha na kukopesha vifaa vya au vitendea kazi katika mnyororo wa kilimo, ikiwepo ni matrekta, pawatila, vifaa vya umwagiliaji, vifaa vya umeme ikiwepo kama sola, ambapo mkulima au mjasiriamali ambaye kwenye mnyororo wa kilimo ataweza kuchangia asilimia 20, lakini ataweza kukopeshwa asilimia 80 ya hicho kifaa na kuweza kukitumia katika kuongeza tija katika mradi wake wa kilimo, ambapo pia haitahitajika dhamana yoyote isipokuwa hicho kifaa ambacho amekopeshwa ndio kitatumika dhamana pekee.
Naye mgeni rasmi katika mkutano huo ambaye ni mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba ametoa pongezi kwa taasisi hiyo kwa kuja na mpango wa kukuza uchumi kupitia ajenda ya ukuaji wa kijani shirikishi.
Nawapongezeni tena kwa kuja na ubunifu huu wa kuhamasisha mageuzi ya kilimo chetu kiendane na sera ya uhifadhi wa mazingira kupitia mradi huu wa ukuaji wa kijani shirikishi hapa Singida, yaani Inclusive Green Growth. Kwa hakika malengo yenu ni mazuri sana na ni sehemu ya kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwani siku zote amekuwa akisisitiza tujali mazingira yetu kwa ajili ya vizazi vijavyo.
Kutoka mkoani Singida, mimi ni Hamis Hussein.